Kuelekea mchezo wa Tanzania na Guinea Ikweta, Etienne Ndayiragije asema Stars iko tayari.
Muwape moyo kwa sababu wanahitaji kuhisi kuwa wako nyumbani, wakifeel wako nyumbani na hiyo support, tunahitaji kupata hizi pointi tatu.
Watanzania waendelea kuamini Mwakinyo atamgaragaza Mfilipino Tinampay.
Kampe sapoti ndugu yetu Mwakinyo zidi ya huyu mtu wa uko wapi sijui Tinampay huyu, apigwe KO mbaya tufurahi wote.
Na Biashara United wampa rasmi mkono kwa heri kocha wao Amri Said.
Kwa hiyo mimi na kamati yangu tumejipanga kabisa sasa kumtafuta kocha ambaye ni bora.
Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Novemba 13, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kuelekea mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Guinea Ikweta, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije amesema kikosi chake kipo vizuri na tayari kuwafurahisha Watanzania siku hiyo.
Watanzania wengi wakiwa na matumaini kuwa wanakwenda kufurahi siku ya Novemba 15 katika dimba la Taifa. Kocha Etienne Ndayiragije naye hayuko mbali na Watanzania wenye shauku na matarajio kwa timu yao, huku akijua ugumu wa mchezo ulio mbele yao dhidi ya Guinea ya Ikweta.
Ni mechi na itakuwa ya ushindani kwa sababu tunakutana na timu nzuri. Tumestudy, tumeona jinsi ilivyo. Ni mechi naweza kusema kama ni inatupa picha kwa vijana wetu ambao nao wana aspirate kufika kucheza professional. Ni picha kuonyesha kama na sisi tuna uwezo mkubwa, na kwa hiki kipindi ambao wameanza kufuatiliwa sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutakutana na watu wamezaliwa huko Ulaya, wakomea academy za Barcelona, Real Madrid, whatever. Ni timu nzuri, kwa hiyo vijana wamelielewa na wako tayari kufight kwa sababu ni moja inaweza kuwa ni step kubwa sana kwa maisha yao kufika mbali. Kwa hiyo tunaamini, nikiangalia na jinsi wametrain na hali yao jinsi ilivyo, tuendelee kuomba Mungu waendelee kuwa vizuri na imani, tukifika siku wako vizuri na support ya nyumbani, muwa encourage, muwape moyo kwa sababu wanahitaji kuhisi kuwa wako nyumbani, wakifeel wako nyumbani na hiyo support, tunahitaji kupata hizi pointi tatu kwa sababu ni tuko in group, itakuwa msaada kwetu, na ikiwezekana tukipata na fursa ya kupata magoli mengi itakuwa ni step kubwa sana kwetu. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka up to now wako vizuri, hakuna shida yote.
Kwa upande wa mshambuliaji Ditram Nchimbi na mlinda mlango David Kisu wakiongea kwa niaba ya wachezaji wenzao, wamesema wako tayari kuwavaa Guinea Ikweta kutokana na maandalizi yaliyofanya chini ya benchi la ufundi, na wanachohitaji ni Watanzania kujitokeza kwa wingi uwanjani ili kuadhibu Guinea Ikweta.
Wanachotarajia Watanzania, na ukiangalia na sisi maandalizi yetu jinsi yalivyo, naamini kuna kitu kitapatikana kwa sababu muunganiko wa wachezaji waliokuwepo, wachezaji tulioingia naona safi. Ukiangalia pia walimu, mazoezi ambayo tunafanya, naamini tutapata ushindi.
Wao wajitokeze kwa wingi. Kuhusu maandalizi, mwalimu naona anafanya vizuri, maandalizi tunaenda sawa na wachezaji wote wako sawa. Tuombe Mungu tu kwamba kufikia siku ya mchezo wote tuwe tuko timamu ili tuweze kuipambania nchi. Mimi nahisi tu mashabiki wajitokeze kwa wingi, hilo ndio naweza kuwa sawa Tanzania.
Stars itashuka uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuwakabili Guinea Ikweta Ijumaa hii Novemba 15 katika mchezo wa kundi J kufuzu AFCON 2021, kundi ambalo pia lina timu za Libya na Tunisia. Mchezo huo ukiwa mubashara katika channel ya ZBC 2 ndani ya kisimbuzi cha Azam.
TFF kwa kushirikiana na kamati ya hamasa ya waandishi wa habari leo wamekabidhi jezi ya timu ya taifa ya Tanzania kwa ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando kama sehemu ya kuhamasisha wadau kwenda uwanjani kuishangilia na kuiunga mkono timu hiyo.
Tena AFCON. Kwa hiyo tunataka kuifanya hii iwe ni shughuli yetu. Kile AFCON Tanzania tuwepo. Sasa kubwa naweza kusaidia ni sisi kwenda kwa wingi, kwenda kuhamasisha wachezaji wetu, tuhakikishe tena haya mambo haya ya kupoteza iwe ni kitu cha kudumu cha ushindi, na hasa hasa Ijumaa hii, na alafu mechi yetu ya kurudia kule Guinea ni mambo yao ya ushindi moja kwa moja. Tuhamasishe vijana wetu, tuhakikishe wanapigana na sisi tunapigana nao pamoja na kuwapa kila wanachostahili. Kikubwa ni kuwapa support ya nguvu. Twenzetu tena AFCON.
Wakati hayo yakiendelea, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania leo wametembelea kituo cha kukuza vipaji cha Afrisoka chenye historia kubwa ya baadhi ya wachezaji soka hapa nchini. Taarifa zaidi na Sports Lady Timzo Kalugira.
Kikosi hicho cha Stars kimetembelea kituoni hapo kama sehemu ya kutoa chachu na hamasa kwa watoto hao ambao wana shauku ya kufika mbali katika maisha yao ya soka. Na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta, mlinzi Erasto Nyoni, mlinda mlango mkongwe Juma Kaseja sambamba na nyota wa Difaa El Jadid ya Morocco Simon Msuva wakawapa kile ambacho wanaamini kitasaidia kutimiza ndoto zao.
Wote inabidi wajue kwamba hakuna mwanasoka ambaye alitoka moja kwa moja akawa yuko juu. Kwa hiyo msingi ni huko chini. Kwa hiyo inatakiwa kwanza wapate walimu ambao ni professional ambao watawafundisha misingi ya soka, tofauti na ambavyo si wengine tulikuwa wadogo, lakini tulikuwa tunapenda kucheza mpira, lakini bahati mbaya tukupata walimu wenye misingi ya soka.
Cha kuwaasa wadogo zetu, kwanza shule, cha pili mpira. Mheshimu mkubwa na mdogo, utaweza kufikia malengo yako.
Kubwa wadogo zangu, mimi nawapongezeni, ongezeni juhudi, mtafika mbali, kwa sababu hata sisi tulianza katika ngazi hizo ambazo mnazoanza nyinyi.
Hawa watoto ni vijana ambao wanahitaji kufika malengo ambayo tumefikia sisi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuungana nao au tumefurahi kuungana nao kwa sababu ni sisi wenyewe tumetokea huko, na kama sisi tuko hapa basi na wao pia ni furaha kwao.
Kwa upande wa wachezaji wa kituo hicho wameelezea malengo pamoja na changamoto wanazokutana nazo.
Nahitaji kufika kama mchezaji wa juu na nitajitahidi.
Changamoto ni nyingi, ikiwepo vifaa katika timu zinazotokea, pia na sapoti kutoka kwa wazazi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa kituo hicho cha AfriSoccer Peter Simon amesema wana malengo ya kujenga msingi mzuri katika soka la vijana kwa maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini.
Kwa hiyo kwa kutambua kabisa kwamba mpira bila kuwa na foundation, msingi imara ambao ni kwa vijana na watoto, hatuwezi kupata wachezaji wazuri huko kubwani. Kwa hiyo AfriSoccer imeona ni vyema sasa ikaanzia kabisa kwa watoto kuwajenga katika msingi mzuri wa kucheza mpira kwa kutumia walimu bora kabisa, na tunafanya consideration ya kupata walimu ambao wanakuwa na qualification nzuri ambao wanaweza kuwasaidia watoto wao katika kucheza mpira katika kiwango kinachotakiwa.
Aidha, makocha wanaowafundisha wachezaji hao nao wakaelezea plani zao za kukuza vipaji hivyo, huku wakitoa wito kwa wazazi na wadau wa soka.
Sisi tunasema kwamba mtoto mdogo tumfanye enjoy, ana kitu fulani tumwangalie, sawa, alafu apende kile kitu ambacho anachoenjoy nacho, alafu baadaye tumfundishe jinsi gani ya kujifunza.
Wachezaji wa kituo hicho wameahidiwa pia kwenda kushiriki michuano mbalimbali ya vijana ya kimataifa ili kukuza vipaji vyao na kupata uzoefu wakiwa bado angali na umri mdogo. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Naam, na sasa tuhame kwenye soka na tuhamie kwenye masumbwi ambapo mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amesema kama serikali wamejipanga vilivyo kuhakikisha wanamuunga mkono bondia Hassan Mwakinyo kuelekea pambano lake la Novemba 29 mwaka huu dhidi ya Arnold Nampei, ikiwemo kuandaa mapokezi bab kubwa endapo atakaporejea nyumbani na ushindi katika pambano hilo.
Mkuu huyo wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amesema kuwa ana imani bondia Hassan Mwakinyo atashinda pambano hilo na kuleta heshima katika mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla.
Tunamtakia kila laheri atakapokuwa kwenye hilo pambano, na sisi hatuna mashaka kwamba kama ambavyo ilitokea huko nyuma, akapata ushindi na hata hili shindano atapata ushindi. Hivi nikitoka hapa naenda kuzungumza na meya na mkurugenzi, tunajipanga kabisa kwenda yani kwanza kwenda kuliangalia hilo shindano lenyewe, lakini pia kumpa hamasa mwenzetu aone kwamba sisi tuko nyuma yake, na Mungu akijalia akashinda, basi tuanze mapokezi pale pale ya kumleta Tanga kama mwali wetu.
Nimetembelea katika jimu ya hoteli ya Tanga Beach ambapo nimeelezwa kwamba bondia Hassan Mwakinyo ndio jimu ambayo huwa anachukulia mazoezi, na hapa nitazungumza na msimamizi wa jimu hii pamoja na baadhi ya watu ambao huwa wanafanya mazoezi na Mwakinyo kuelekea kwenye mpambano wake wa tarehe 29.
Kwamba nina matumaini sana na Mwakinyo.
Na naamini kwamba pambano kwanza litakuwa ni zuri la kusisimua kisawasawa, kwa sababu tunapoangalia historia hata yule mpinzani wake anayepigana naye yuko vizuri, na Mwakinyo pia naye pia yuko vizuri, kwa sababu mapambano mengi Mwakinyo hajawahi kutuangusha wa Tanzania, kwa sababu Mwakinyo si wa Tanga peke yake, ni Tanzania kwa ujumla.
Pambano ni la kuvutia sana na tuna hamu sana na tunasubiri, kwa sababu Mwakinyo kwanza ni mtu wa Tanga na hii gym unayoiona hapa ndio anapofanyia mazoezi. Kwa hivyo Mwakinyo hapa yupo nyumbani na tunaamini pambano litakuwa zuri na natumania ushindi utakuwa wa kwetu Watanzania wote pamoja na watu wa Tanga. Kwanza ile pambano la kwanza aliloshinda alikuwa anafanya kwenye gym moja ambayo haikuwa katika kiwango cha juu. Tukaamua tumchukue sasa tumlete hapa azidi kujiboresha. Kwa hivyo yeye hapa yupo nyumbani, kwa hivyo yeye akishinda asiwe na wasiwasi, akifika nyumbani tutampokea kama kawaida.
Baadhi ya wakazi wa jiji hilo kutoka kwenye viunga mbalimbali nao wamezungumzia pambano hilo.
Alishapigana na watu chungu mzima na hajawahi kupigwa. Na safari hii tuna imani atashinda, na tunataka apangiwe na mtu mwingine pia atashinda. Na hivi tarehe 29 tuko barabarani kumsindikiza kaka yetu, ndugu yetu.
Mimi kama mama nasema namwombea kila laheri Mwakinyo, na kuanzia majuzi mimi nimeanza kufunga na maombi, kwa sababu kila jambo lazima mtangulize Mungu.
Kumepita mabondia wingi sana hapa Tanga ni wamefanya ya kufanya, lakini naona udogo kama ni zaidi yani. Kutokana na mabondia wingi hapa Tanga walikuwa wakitoka kenda nje kwa kutuletea mataji zaidi ya marehemu Magoma, lakini naona udogo amepiku mabondia wote waliopita.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka Tanga bado tunaangazia pambano la masumbwi la bondia Hassan Mwakinyo na Anel Tinampay, na sasa nakwenda kuwasikiliza baadhi ya mashabiki wa masumbwi hapa Dar es Salaam, na wenyewe wanasemaje kuelekea pambano hili kubwa kabisa.
Kubwa. Na hili pambano ni kubwa na litafanyika katika wilaya yetu ya Temeke, na mimi kama mkazi wa Temeke ni shughuli zangu nyingi sana nafanyia hapa Keko. Mimi niwaombe kwanza Watanzania tujitokeze kwa wingi kwenda kumpa sapoti ndugu yetu Bwana Mwakinyo, na mimi niwaombe wakazi wa Keko, Temeke, Tanzania kwa ujumla tujitokeze kwa wingi uwanja wa Taifa tukampe sapoti, tukampe sapoti ndugu yetu Mwakinyo dhidi ya huyu mtu wa uko wapi sijui Tinampay huyu, apigwe KO mbaya, tufurahi wote. Mimi niwaombe tu wananchi wote, kwa wale ambao watakosa nafasi ya kufika uwanja wa Uhuru kuja kuangalia live, waangalie kupitia Azam TV ambayo itarushwa pia live, watazame.
Jinsi ninavyomjua Mwakinyo, yani jinsi ninavyomjua namhurumia sana yule Tinampay, namhurumia sana yani. Yaani jinsi ninavyomjua Mwakinyo jinsi ninavyomjua atampiga ngumi za kushona nyingi sana. Yaani yule amalizi raundi ya kwanza amalizi, kwa jinsi ninavyomjua Mwakinyo. Yaani mimi nawaomba tu Watanzania wote, watu wa hata mkoani waje kumpa nguvu ndugu yetu, maana ni Mtanzania mwenzetu. Tumpe nguvu kwa wingi ndani ya uwanja wa Uhuru. Tuje kuangalia ngumi nzuri, ngumi za kimataifa, sababu Mwakinyo sasa hivi anacheza ngumi za kimataifa.
Mwakinyo ni bondia mzuri na uzuri wake ni kwamba atauonyesha pale Taifa. Sisi Watanzania wengi tunapenda sana mchezo wa mipira, lakini mchezo wa ngumi hatutolee kipaumbele. Ila jamani Watanzania na wasii na waomba mje muone burudani kubwa ya Mwakinyo. Mwakinyo ni bondia mkubwa Tanzania na atatuonyesha katika Umoja wa Mataifa kwamba sisi Tanzania tupo katika upande wa ngumi. Big up Tanzania, karibuni washabiki, muangalie mliokuwa mbali, muangalie kwenye TV, mnakutana na Azam TV, burudani kwa wote. Tumwangalie Mwakinyo anafanya vitu.
Haya bwana, ni kongole hiyo kwa Mwakinyo na Tinampay. Kama anasikia tambo hizi basi anaweza kutamani asije, maana ni mwendo wa KO tu wa matabiki wanatabiri namna hiyo. Tukapate break, tukirejea tutakuja kuendelea na mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Yes, tumerejea tena na tuendelea na mshike mshike viwanjani ambapo wadhamini wa Yanga kampuni ya GSM leo wameendelea na msako wa jezi feki za timu hiyo ili kubaini wafanyabiashara wanaojinufaisha kwa mauzo ya jezi hizo haramu. Ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema licha ya msako wa leo kutobaini wafanyabiashara wanaouza jezi feki, zoezi hilo litakuwa endelevu, huku ofisa wa GSM Frederick Elias akisema zoezi hilo wamepanga kulifanya nchi nzima na mahala popote ambapo Yanga inacheza.
Leo tumeendelea tena na msako maalum wa tokomeza jezi feki na tumefanikiwa kufika maeneo ambazo watu wanahifadhi na kuficha kwa wingi, lakini bahati mbaya hatukukuta kitu. Kwa hiyo tunaendelea na wajue kabisa wauzaji, wasambazaji, tutakamata, tutashika na sheria itafuata mkondo wake. Na wajue kabisa mechi zote kuanzia timu ya taifa mpaka Young Africans itakapocheza popote, wajijue kabisa wauzaji jezi feki sasa tutawafikia na sheria itawahukumu. Niaminini mimi, hatukosei, tunafanya na tutafanya na inshallah tutafanikiwa.
Kwa hiyo tumeanzisha hii kampeni Tanzania nzima, tukimaanisha Tanzania nzima, ni kweli Tanzania nzima. Tutapita mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kusaka watu wote wale ambao wanaleta hizi jezi feki katika maduka yote nchini na godown zote na store zote, hata kama iko mafichoni kiasi gani, na watu wetu ambao wa kutosha ambao wanatuletea taarifa nyeti kabisa tulizonazo, na tutakuwa tunajua wapi zinaingia.
Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.